90 zimekamilika. HOMEBOYS dhidi ya AFRICAN LYON. Mbele yangu kuna kochi wa HOMEBOYS, AFRICAN LYON, kumradhi. Mambo vipi?
Poa.
Hongera kwa ushindi.
Asante brother, asante.
Unaona wapinzani walikuwa dhaifu sehemu gani kiasi kwamba ukaweza kupata ushindi huu?
Kwanza wao walikuja wamepania mechi. Wao walikuja wamepania hii mechi na wakiwa na imani kwamba watamshinda AFRICAN LYON. Lakini pia mimi nilitumia zile position zao ndio nikapata ushindi. Kikubwa tunacho waomba wasiwe na pressure, ili ni game na game huwa ina matokeo matatu: kushinda, kushindwa na kudraw. Hivyo.
Goli ulilolipata kipindi cha kwanza dakika za mwanzoni ni kwa namna gani ilikupa ujasiri wa kuendelea kulilinda na kutokuruhusu goli kwenye timu yako?
Kikubwa tu ni nguvu niliyokuja nayo. Nguvu niliyokuja nayo na substitute niliyoifanya, hivyo ndio imeniongezea nguvu na nikaweza kufanya marking nzuri, nikamvamia HOMEBOYS kwa nguvu yote na akili yote. Hivyo ndio nilichoagiza wachezaji wangu.
Umejipangaje kuhusiana na game ijayo?
Mimi na imani ni ushindi. Ushindi tu. AFRICAN LYON mwaka huu sio ile ambayo wameizoea watu. Mpaka dakika hii watu wanajiuliza huyu amekuwa nani, kwa nini kawa huku? Jamani, mimi furaha yangu kwanza familia. Lakini pia huu ushindi ni upeleke kwa familia yangu kama watoto hapa. Huyu ni mwanangu wa pili. Kwa hiyo furaha yote iko kwa mwanangu huyu. Huyu amekuja amenisupport kwenye game. Ikaonekana kabisa dhahiri Malkia ameingia. Huyu ndo amesababisha yote haya. Na hivi mnavyoona huyu ndo furaha yangu na huyu ndo damu yangu. Asante.
Matokeo haya uliyatarajia au ni kwa kuwa tu imetokea? Maanake ukizingatia kwenye makaratasi HOMEBOYS walikuwa wanapewa nafasi kubwa sana ya kupata ushindi. Matokeo haya uliyatarajia?
Ya, matokeo niliyatarajia. Hata hivyo tuseme marking za wachezaji hawakuwa makini tu, wangepata matokeo mengi sana. HOMEBOYS walikuwa na njia nyingi za kupita. Kweli tumeweza kupitisha mipira mingi na matokeo haya niliyatangaza tangu siku tatu nyuma. Nikasema hapa AFRICAN LYON atashinda na kweli leo nimepata ushindi. Lakini pia pongezi zote ziende kwa wadhamini wangu. Wamefanya hiki kitu, wameniongezea nguvu na nina imani hapa ninakoenda nguvu nyingine itaongezeka. Asante.
Okay, uwanja mliokuwa mnautumia ulikuwa ni wa ugenini. Kwako wewe AFRICAN LYON na HOMEBOYS, ni kwa namna gani ilikuwa ni changamoto kucheza kwenye uwanja wa ugenini kiasi kwamba mmepata labda ushindi finyu au matokeo haya labda kama mngekuwa nyumbani angekuwa ni magoli zaidi ya haya?
Hapana, mimi siwezi nikasema ni ugenini. Ugenini ni jina tu, na kinachochezwa ni mguu na ni mpira. Hivyo habari ya ugenini mimi sina kabisa. Mimi nachoangalia tu ni pichi ya uwanja iko sawa hivyo. Kwa hiyo uwanja wa Stay Boys mimi nimeukubali na nimuombe mwandaligi aendelee kutumia huu uwanja. Asante.
Una neno gani kwa mashabiki wa timu yako ya AFRICAN LYON?
Neno la kwanza tu ni kuomba sapoti. Sapoti yao nitafika. Mimi na imani kuna washabiki walikuwa hawajui AFRICAN LYON ni nani, AFRICAN LYON atafanya nini. Watu wanajiuliza Pacome umemtoa wapi? Hivyo wengi tu pale wananiuliza Best umemtoa wapi? Vitu kama hivyo, lakini mimi niwaombe support yao na nguvu yao. Asante.
Nashukuru sana.